Wewe pamoja na wajumbe wa kamati yako katika eneo la ujenzi wa mradi wa shule mpya ya sekondari inayotarajiwa kuitwa Katavi Boys Secondary School. 2. Umiliki wa eneo la mradi. Mradi unatekelezwa katika eneo linalomilikiwa na shule ya sekondari Kasokola ambapo jumla ya ekari 30 zimetengwa kwa ajili ya shule hii kutoka ekari 75 za shule mama. Aidha, kwa sasa unafanyika utaratibu wa kutenganisha maeneo ili kila shule ipate eneo lake na hati ya umiliki. 3. Mapokezi ya fedha. Shule ya sekondari Kasokola ilipokea fedha kiasi cha bilioni 4 na milioni 100 mnamo tarehe 22 Juni 2024 kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mpango wa uboreshaji elimu ya sekondari SEQUIP. 4. Utekelezaji wa mradi. Mradi huu ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 10 2024 na unatarajiwa kukamilika tarehe 4 mwezi wa 3 2025. Mradi huu unatekelezwa kwa njia ya force account ambapo hadi sasa utekelezaji umefikia asilimia 17.61. Aidha, mradi umegawanyika katika maeneo makuu matatu ambayo ni maeneo ya kufundishia, eneo la malazi na huduma na kazi za nje. 2. Mradi kuwa nyuma ya muda wa utekelezaji kutokana na wazabuni kuchelewesha upelekaji wa vifaa eneo la mradi.
Wao. Maelekezo yani ushauri na maoni ya kamati kwa kifupi, kwanza ni kuhusu upatikanaji wa vifaa. Kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba namna na mifumo ya upatikanaji wa vifaa unaweza kuchelewesha ujenzi na ukamilishaji wa jengo hili. Ningefikiri kwamba ni vizuri wizara, hasa idara inayohusiana na elimu, kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa na halmashauri kupata ufumbuzi wa haraka wa upatikanaji wa vifaa. Kwa mfano tu hapa, lile jengo limeshapigwa mbao, limesha kwa ajili ya kupigwa bati. Kwa lazima bati zipatikane mapema, vinginevyo zile mbao zitaharibika. Kwa kuna uhitaji wa haraka wa kutatua changamoto zinazoweza kusababisha ucheleweshaji wa vifaa, hasa vile vinavyoweza kuleta hasara. Lakini tukizungumzia hivyo vifaa, imezungumzwa pia kwa mfano changamoto ya matofali. Kwa ni vizuri changamoto hizi ndogo ndogo zikapatiwa ufumbuzi wa haraka ambao utasaidia ukamilishaji wa hili jengo, na kwa kufanya hivyo tunakuwa tunamtendea haki Mheshimiwa Rais ambaye amehangaika sana kutafuta hizi fedha. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nafikiri ni vizuri likafanyika. Lakini jambo la pili ni kuzingatia ubora. Pamoja na kuchelewa kufanya ujenzi, lakini yale majengo ambayo yanahitaji kuzingatia ubora, lazima ubora uzingatiwe. Kama jengo ni la kusubiri silabu inatakiwa isubiri siku 21, isubiri siku 21. Tusifanye kazi ya haraka lakini yenye ubora hafifu, sababu kwa kufanya hivyo haya majengo hayatadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha kwamba tunakamilisha majengo lakini yakiwa bora. Kwa hiyo kwa mfano tumepita pale kwenye jengo la utawala na tumeuliza litakuwa ni la ghorofa, ndio. Linatakiwa kukamilika lini? Mwezi wa 3. Lakini ukipiga hesabu, kwa sababu ni jengo la ghorofa, uwezekano huo kitaalamu unakuwa haupo. Kwa lazima izingatiwe hiyo ili yale majengo tunayoyajenga yawe bora na yazingatie ujenzi na ubora wa kitaalamu. Na hiyo inaondoa ile maelekezo kwamba nataka kesho liwe limekamilika. Kama tumeshachelewa, tumeshachelewa. Kwa hiyo lazima tuzingatie ubora ili fedha inayowekwa pale tupate thamani ya fedha yake. Lakini vizuri kwa jinsi ilivyo, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni vizuri tukapata sasa timeline halisi ya ukamilishaji wa hili jengo. Hatuwezi kuwa na mradi ambao hatujui utakamilika lini. Kwa ulivyo sasa, kwa sababu hatujui tofali zitapatikanaje, sijui nini, hatujui. Mimi ningeshauri na maoni yetu ni kwamba itengenezwe schedule ya ukamilishaji wa huu mradi na ujulikane utakamilika lini, na kamati upate, ili pia kamati iendelee kushauri na kusimamia kwa kujua huu mradi utakamilika lini, kwa kuzingatia pia uharaka wa mradi wenyewe, lakini kwa kuzingatia pia ubora utakao kuwepo. Kwa tukisema tulete schedule, sio iwe miaka miwili au mingapi, lakini iwe ule muda ambao nyinyi mmezingatia uharaka wa kutumia hizo fedha, lakini pili mmezingatia ubora wa majengo.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri, nikuhakikishie tu Kwamba mtaona mabadiliko makubwa kuanzia sasa. Tumepokea maelekezo yenu yote na tutayafanyia kazi usiku na mchana, na mabadiliko makubwa yatatokea, na mambo mengine yote mlioelekeza tutayafanyia kazi Mheshimiwa. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni hili la Mheshimiwa mbunge kuto kutajwa pamoja na wabunge wengine, na lenyewe niombe radhi kwa niaba ya wenzangu walioweza kukamilisha hiyo taarifa. Nadhani tu ni jambo la ubinadamu. Kwa hiyo ninaomba radhi, na kuanzia sasa hivi tutazingatia sana kuhakikisha kwamba wale ambao wametuwezesha mkoa huu kuweza kusonga mbele na kupata fedha nyingi za kutosha tunawapa haki yao, na wao ni waheshimiwa wabunge wote, lakini tuna waheshimiwa madiwani wanaosimamia na viongozi wengine wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana pamoja na kamati, na kama nilivyoahidi mabadiliko makubwa yataonekana kuanzia sasa hivi, na tuko tayari kwa ajili ya kuendelea na mradi mwingine.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.